Kwa zama za hivi karibuni, kwa mechi zilizochezwa siku kadhaa hapa mbele na klabu ya Yanga, naweza nikakiri kwamba mechi ya Yanga na Singida Black Star ndo ilistahili viwango vya nyota 5, na unaweza ukaliweka wazi kwamba Singida Black Star ndo anaweza kawa mshindani halisi wa Yanga na sio Simba wala Azam. Kwa maana hiyo naweza nikasema kwamba Singida ingekuwa ni timu ya Dar es Salaam, basi mechi ya Singida Black Star na klabu ya Yanga huenda ndo ingekuwa dabi inayofuatiliwa sana. Na kama utakuwa umeangalia mechi hiyo mwanzo mpaka mwisho, nahisi utakuwa upo pamoja na mimi au unaungana na mimi katika hili. Singida walikuwa vizuri kwa kila eneo. Yaani Singida waliweza kumoutshine Yanga kwa namna ile ambayo Yanga ilibidi afanye juhudi za kuweza kupata goli bila ya individual quality ya mchezaji, basi Yanga ile mechi ilikuwa inawapalia na wangeweza kutoa draw, lakini kwa sababu Yanga wana individual quality ya kila mchezaji ile high brilliant, kwa hiyo ikafanya mechi ikaweza kuisha kwa Yanga kushinda goli moja, lakini la sivyo basi Yanga ile mechi alikuwa anatoa draw au anafungwa. Singida walishawasoma Yanga na walishawajua Yanga ni kipi ambacho natakiwa ukifanye. Yanga ukitaka kumfunga lazima umfanyie frustration, lazima umfrustrate ndo unaweza ukamfunga. Na Singida hilo walilifanya toka dakika ya kwanza mechi inaanza tu, walikuwa wanafika miguuni mwa Yanga mara nyingi, kiasi ambacho wachezaji wengi wa Yanga hawakuwa tayari kushindana nao, na unaona kabisa walikuwa kama wanaogopa hivi. Yani mchezaji wa Singida Black Star anavyokuja, mchezaji wa Yanga inabidi atoe pasi haraka au amkwepe, kwa sababu walikuwa wapo fiti physically, na ndio maana dakika 11 tu zilimtosha Chadrack Boka kuweza kutoka nje. Lakini si kwamba tunaweza tukasema labda tunasifia kile ambacho walikuwa wanakifanya Singida Black Star kwa kumkanyaga Boka, lakini Yanga ili uifrustrate lazima ucheze mchezo wa kufika, lakini ukiwaachia wacheze mchezo wao basi wanakufunga nyingi. Kwa kile ambacho Singida walikifanya juzi ilikuwa ni kupunguza idadi ya magoli yasiwe mengi, lakini kufungwa walishajua tutafungwa kwa staili yoyote ile. Na kama uliangalia mechi hiyo basi utaona wachezaji wa Yanga wote wale ambao walikuwa wanawasema kwamba viwango vyao vimeshuka, nice pale walibidi wafanye sifa sasa, waonyeshe viwango vyao halisi, japo bado na penyewe inaonekana hawajawa kwenye vile viwango ambavyo tumewazoea. Unapomzungumzia Pacome Zouzoua, Pacome Zouzoua ni mchezaji wa viwango vya juu sana sana, na alichokifanya kwenye hiyo mechi vilikuwa ni viwango vikubwa sana, ambapo mpaka kufunga lile goli ambalo lilikuwa ni goli ambalo mi naweza nikasema ni goli kwa msimu, maybe tusubirie labda kama kuna magoli mengine ambayo yatatokea, lakini kwa goli alilofunga Pacome naweza nikakiri kwamba linaweza nikawa goli la msimu, maana the way ambavyo alitengeneza na the way alivyofunga. Lakini ukizungumzia pia kiwango cha Ki Aziz Stefan, pia mliona kile ambacho alikifanya na mechi kadhaa za nyuma alichokuwa anafanya kwenye hiyo mechi alikuwa superb sana, japo tu hakufunga goli, lakini kufunga goli ni bahati tu, japo attempt zilikuwa kibao. Lakini Clatous Chota Chama kiwango chake mlikiona naye, ni kama tu unatoka kutokana na kwamba kuna quality zingine zipo nje zinatakiwa ziingie. Ila kwa Chama kwenye mechi ile kutoka kwa ule muda, hata mimi nilisikitika kwa sababu alikuwa bado yupo on peak, lakini kutokana na kwamba aliyeingia pia naye alikuwa ni mzuri zaidi, basi kulikuwa hakuna namna. Na hicho ndo ambacho pia kocha Miguel Gamondi amewatengenezea wachezaji wake, kuridhika na kile unachopewa. Yani usiwe ni mtu ambaye una vinyongo. Ukipewa dakika 50, dakika 45 unatakiwa ulizike, mwenzio naye aingie, kwa sababu Yanga ina quality wengi wengi sana, so uwezi ukacheza peke yako. Kwa maana Chama alifanyiwa sabu, aliingia Max Nzengeli. Sasa unaangalia, kwa hiyo bado Yanga wana uwezo na wachezaji wa kuwachezesha huo muda wowote ambao watataka kumchezesha yuko tayari. So Yanga mi naweza nikasema ni ile ile. Yanga ni ile ile, kilichobadilika tu labda tunaweza tukasema ni msimu tu, lakini Yanga ni ile ile, japo mbinu ndo zimebadilika kwamba sasa hivi Wamekuja kwa kutafuta pointi tatu sana, hawataki kuwachosha wachezaji kwa sababu wanajua wana mashindano mengi, lakini Yanga ni ile ile, inabadilika kutokana na mpinzani anayekutana naye na amekuja kwa staili gani. So Yanga hiyo ambayo tuliiona ikicheza na Singida Black Star ndo hiyo Yanga ambayo wengi walikuwa wanaizungumzia, japo haikuwa Yanga ambayo imefunga magoli mengi kutokana na kwamba njia nyingi zilizibwa.